Naam, ni moja kwa moja kutoka makao makuu ya benki ya Mkombozi Benki ambayo iko maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Ali Upuju na hii ni Main FM. Leo asubuhi ya mapema kabisa kulikuwa na zoezi la uzinduzi wa jengo jipya la tawi la Mtakatifu Yosefu na makao makuu ya benki ya Mkombozi Benki. Hatua hii imekuja ni mara baada ya tawi la Mtakatifu Yosefu na makao makuu ya benki ya Mkombozi kwenda katika jengo jipya la nyumba ya Mtakatifu Yosefu. Ni sehemu ya mipango na mikakati ambayo iliweza kulenga kukidhi mahitaji ya ongezeko la wateja na wafanyakazi kutokana na kukua kwa shughuli za kibenki. Vile vile hatua hii imelenga kuongeza ubora na huduma kwa wateja na ufanisi kwa kutumia miundombinu bora inayolingana na mahitaji kwa nyakati za sasa. Vile vile tuliweza kupata machache kutoka kwa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Jude Thomas Ruwaichi. Aliweza kuzungumza kuhusiana na uzinduzi huu wa jengo jipya la hapa jijini Dar es Salaam katika tawi la Mtakatifu Yosefu.
Nadhani ni muhimu yeyote anayekopa au anayepata huduma za benki ajue kwamba benki inapaswa kuwa endelevu. Kwa hiyo anayekopa awajibike pia kuheshimu malengo na kuhakikisha kwamba anarudisha mkopo wake.
Na sehemu muhimu ambayo tumeanza nayo ni wakala. Tunavyoongea sasa tuna wakala zaidi ya 700 wa Mkombozi Benki ambao wamesambaa maeneo mbalimbali ya Tanzania, na tunaendelea kuwekeza kwenye eneo hilo. Lakini pia tunapanua wigo wa matawi. Mwaka huu tumefungua matawi mawili, tumefungua tawi Arusha mwezi wa 5, tuko mbioni kukamilisha ufunguzi wa tawi Mwanza, itakuwa tawi la pili kwa mkoa wa Mwanza, lakini jumla tutakuwa na matawi 13 katika mtandao wetu wa benki, na tutaendelea kupanuka kadri tunavyokuwa na uwezo na mahitaji ya wateja yanavyotuelekeza.
Mimi ni Ali Upuju na hii ni Main FM.